Hello everyone, this is Kisiwa Koja katika kisiwa cha sheria. So leo tunataka tuzungumzie umuhimu wa kuchukua wakili wakati unanunua shamba, na katika nukta hiyo tutaenda kuyazungumzia majukumu ya wakili while buying land. So jukumu la kwanza la wakili ni kufanya due diligence. Wakili la kuhakikisha kwamba ile shamba inayonunuliwa ama inayouzwa ni genuine parcel of land. Kwa hiyo atahakikisha amefanya search, amefanya green card, all other documentation needed amezifuatilia. So the authenticity ya kuhakikisha kwamba hii shamba iko sawa, hili litakuwa ni jukumu la wakili. Jukumu la pili la wakili ni kudraft na kureview sale agreement. Kwa hiyo atatengeneza mkataba ambao kuonyesha shamba hii inauzwa na nani, inanunuliwa na nani, inauzwa kwa pesa ngapi, deposit inatolewa ngapi, balance italipwa kwa muda gani. Atahakikisha kwamba kumewekwa provisions ambazo zinamsafeguard yule client anamwakilisha. Jukumu la tatu la wakili ni kumanage funds. Pesa za mtu anauza mara nyingi huwa zinawekwa kupitia wakili, na wakili huwa ana hold hii pesa in trust for the client kuhakikisha kwamba ile transaction imeenda salama, ndiposa anachukua pesa za mtu ambaye nunua anampatia yule anauza. So hii mara nyingi kwa wale clients ambao kuna pesa zote taslimu, na badala ya kupatia hizi pesa tu kwa mtu ambaye anauza, wanaona wapatie wakili akae nazo, kila kitu kikiwa sawa, transfer ikiisha, basi ndiposa ataenda kumpatia yule anauza. Na hapo mara nyingi huwa mtu ashapatiwa ile deposit ya kushikilia kulingana na mkataba. Pia wakili kuna jukumu la nne la ku make sure kwamba kuna amecomply na any required government clearances. Mfano kama it's an agricultural land, atahitajika make sure kwamba amepata Land Control Board. Jukumu la wakili kuhakikisha kwamba valuation imefanywa, amepata land rates clearance certificate. Haya yote ni majukumu muhimu ambayo kwamba wakili anaweza fanya wakati wa kununua shamba. Jukumu la tano ambalo nataka kulizungumza kwa leo ni registration, kwamba wakili ataenda kutengeneza transfer documents ambazo zitaonyesha shamba inatoka kwa mnunuzi na kwa anayenunua. Ata make sure kwamba taxes zimelipwa, all the registration zimecapture the right property yenye inauzwa na the right size so that transfer kamilike kamili na mtu aweze kupata shamba yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta wakili aweze kuwakilisha, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejiepusha na kupigwa ile tunasema siku zote kwamba ni changa la macho. Na watu wengi wao wana wasiwasi, pengine mawakili wanachaji pesa nyingi ama nini. Wakili anafaa kukuchaji kulingana na advocate's remuneration order, though it is subject to negotiation between wewe na yule wakili yule. Kwa hiyo ni muhimu sana haya majukumu ambayo kwamba yanafanywa na wakili. Ukipata nafasi na uwezo, basi engage an advocate wakati unataka kununua shamba. Thank you so much. Stay tuned.